Hi everyone, it's Mr. Lupembe hapa. Kuna swala moja ambalo nataka niongee na wewe hapo unayeniangalia. Sijajua huwa unatumia modality gani kwenye kitu ambacho nitakwenda kukiongea, lakini inawezekana ukajifunza jambo. Huwa unapata wapi mawazo mapya? Yaani mawazo mapya huwa unayapata ukiwa sehemu gani? Huwa unapata ukiwa sehemu gani? Mwingine anaweza akapata akiwa kwenye gari, mwingine anaweza akapata akiwa yupo kwenye eneo tulivu, let's say kwenye garden. Mwingine anaweza akapata sehemu tulivu, let's say akiwa kwenye lodge ametulia, sehemu ya kupumzika. Wewe huwa unapata wapi? Sehemu ambayo ukikaa hivi mawazo yanaanza kuflow, mawazo mazuri yanaanza kuflow, yanaanza kuja. Unaona, mbona hiki kitu kinawezekana kabisa, inawezekana nikifanya. Sasa kwenye maeneo hayo wakati fulani nataka udefine maeneo ambayo ukikaa mawazo yanakuja vizuri, mawazo yanakuwa yana flow vizuri, kiasi kwamba unakuwa na uwezo wa kuanza sasa kusema kumbe hiki nina uwezo nacho, hiki sina uwezo nacho, na hiki naweza nikakifanya kwa wakati huu, na hiki siwezi nikakifanya. Hayo maeneo yatumie vizuri sana. Kwa at some point you have to define your area ambapo huwa mawazo yanakujia, mawazo mazuri yanakujia, kwa sababu kuna maeneo mengine ukiwepo haliwezi likakujia wazo zuri la aina yoyote. Lakini vile vile who do you associate? Wakati fulani mimi huwa nazungumza kwamba watu ambao unahusiana nao wana mchango mkubwa sana hasa katika kukufanya wewe uwe na mawazo mapya. For instance, we poor at some point we used to sit with a simple people. Ni kitu tunachokimaanisha ni kitu cha namna gani? Kwamba they stop drinking soft drinks or hard drinks in simple places. Kwa nini nasema in simple places? It's where you meet average people. The built habit ambayo inakutengeneza kutembelea maeneo ambao unakutana na watu wapya, watu ambao mpo na ufikirio sawa. Ukitembea maeneo hayo, hata kama kuna drinks za high cost, automatically unaenda kupata mawazo makubwa sana. Ukiwa unatembelea sehemu ambazo wanauza wakati fulani vitu simple simple, maanake utakutana na watu ambao wapo kama wewe, hawana ufikirio mkubwa, hawana mawazo makubwa. Lakini ukitembea maeneo ambao unakuta kuna watu wana let's say they are taking drinks of high cost, you may get some important issues, you may get some important discussions and you may hold it. Baadaye unajikuta la, kumbe kuna kitu fulani nilikuwa nakifikiria this way, kumbe hakiendi this way. Baadaye unakuwa tayari umesha build understanding ya vitu hivyo. Kwa hiyo jifunze wakati fulani kutembelea maeneo ambayo yanakuwa na vitu vya high cost ili kukutana na watu ambao wapo mbele kimawazo kuliko wewe. See you in the next post.